Ndio dini yako.
Ndio.
Kwa pamoja eh?
Kwa kuwa nyinyi ni Wakristo, yeye mwenyewe ametuita. Vile Allah amekuita nyinyi ni Waislamu.
Aya, tulia. Kwa hivyo wewe dini yako ni Kristo ama ni Ukristo?
Yote Kristo nafuata Yesu Kristo.
Wakristo wanafuata Kristo.
Islamu anafuata Allah.
Aya, patie mic sasa.
Haya.
Aya, mpe nikutengeneze.
Usiharibu.
Usiharibu. Mimi siharibu, natengeneza. Anasema msiharibu. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16. Wanyonyi ambia Mandongo usinipige mzito.
Twende.
Mathayo 1:16 mwalimu inasema.
Inasemaje?
Inasema
Naam.
1:16 Mathayo. Inasema mwalimu wangu. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Asante. Maliza. Mariamu aliyemzaa Yesu Mpe pasta.
aitwaye Kristo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yohana 8:58. Tulia hapa.
Tuelewane.
Sasa nakuonesha.
Tuelewane. Kwa hivyo ambaye kumbe Kristo ni jina ya nani?
Nimesema Mariamu amezaa Kristo Yangu.
Kristo ni jina ya nani?
Yangu.
Rudia andiko tena.
Oh.
Rudia andiko tena.
Inasema mwalimu.
Naam.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Asante. Mpe.
Anayo.
Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yangu.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini kuwa Muislamu kuanzia leo.
Nimekiri na kuamini kuwa Muislamu kuanzia leo.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Waislamu takbir. Kwa hivyo kijana, karibu sana katika Uislamu, tunakupenda na Uislamu ni nyepesi. Although kwa kuchagua, Waswahili wasema mtu wenye kuzaa matunda kawaida uko na tabia ya kurushiwa mawe. Shanielewa? Mti ambaye uko na avocado, mti ambaye uko na papai, mti ambaye uko na maembe, utakuta watoto chini wakirusha mawe, kwa maana kule juu kuna kitu, si ni kweli? Naye katika Uislamu, umeingia katika Uislamu, lazima utapata misukosuko, kwa maana umepata haki. Lazima utasumbuliwa, mbona umekuwa Muislamu? Umeingia dini ya magaidi, umeingia dini sijui ya nani, umeingia dini ya Waswahili, umeingia dini ya Wasomali. Utapata maneno tu mengi. Kwa sababu gani? Washajua Uislamu na matunda, Uislamu na fruits. Dini ambayo haina matunda hauwezi kusikia watu wakinyoshea kidole, kwa sababu unajua kule hakuna kitu. Na ndio nakuta Uislamu siku zote unanyoshewa kidole. Kwa nini? Washajua hii ndio dini ya kufaulu. Kwa hivyo lazima tuitafutie makosa ili wanadamu waione haifai. Lakini hii ni dini ya Mungu. Mtu anakuja anasema mimi nimeamua mwenyewe kuwa Muislamu bila kulazimishwa. Kwa sababu gani? Sio dini yetu bana. Dini kwa mwenyewe. Hii dini wanadamu angekuwa na uwezo wa kumaliza, mtu wa kwanza angemaliza hii dini angekuwa ni Bush. Bush alikuwa achukia Uislamu sana katika maisha yake, lakini ameondoka, ameacha bado Uislamu unapepea, kwa maana sio dini yetu, ni dini ya mwenyewe, na mwenyewe ndiye ameumba hao wanadamu. Kwa hivyo huwezi kupanga mipango yote ya kusambaratisha Uislamu wakati wewe ni kiumbe na Mungu ya mwenye dini. Kwa hivyo karibu sana.
Nikuulize, huyo Bush ndio?
Naam, na sasa baada ya hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu. Kuna majina ya kujuana. Kuna majina ya kujuana. Ukisikia Ismaili unajua ni Muislamu. Ukisikia Isaka unajua ni Muislamu. Ukisikia Ibrahimu unasikia ni Muislamu. Ukisikia Yakobo Anakuwa Muislamu. Jina gani ungependa katika Uislamu?
Mimi Ibra, kwani mnaanza kunipa majina sasa hivi?
Jina ni naam, Ibrahim.
Ibra.
Ukisikia Ibra wao wanaikana vile kama vile kusema Moha. Moha maana yake ni Muhammadi. Kwa hivyo unasema Ibra, Ibra maana yake ni Ibrahimu. Alikuwa ni mtume wa Mungu na alikuwa Muislamu. Hiyo ni jina ya Kiislamu. Kwa pamoja. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Ibra. Hii ni majina ya kujuana, ili ukimwambia Muislamu zako, mimi nimekuwa Muislamu naitwa Ibrahim, ajua kumbe ni ndugu yetu. Kwa Mungu binadamu atembee na kitambulisho. Hii mambo ya hapa duniani inaitwa Peter nani nani, kitambulisho au passport, lakini kwa Mungu kitambulisho ama passport haifanyi kazi. Tuko pamoja? Haya, njoo pande hii sasa, ama huko, njoo pande hii. Kuna mwalimu ambaye yuko hapa atakupatia maelekeo. Njoo huko, njoo pande hii, njoo hapa, njoo hapa. Naomba hiyo baiskeli iletwe hapa, hiyo bike, hiyo baiskeli yake iletwe hapa. Huyo ndio mwalimu wako kuanzia leo. Aye, njoo hapa. Naomba mpatini kiti hapo wakae wazungumze. Tafadhali. Naomba amkeni hapo. Njoo na kiti yako mwalimu. Njoo na kiti yako mkae hapo mpatie mwelekeo. Haya, njoo hapa kijana. Kuja hapo kae na mwalimu ndio akupatie direction. Lalisha baiskeli hapo. Naam. Sasa mkae hapo mtapanga kwa maana tayari madrasa iko. Haya, ameingia katika Uislamu mashallah. Ingawa Pastor Ali muuma anasikia ni kama dunia ipasuke ingie chini, pote ni mbali. Pole, vumilia. Ali, kwa maana siku nyingi tumekumisi na hujapatikana. Ningeomba kwa maana wewe ni kiongozi. Pastor Ali, nisikize kwa makini. Kwa maana wewe ni kiongozi na mimi nakupenda sana kwa sababu upenda kuongea na viongozi na kuwatumia kama mshumaa watu wengine waelewe. Ningependa nikupatie nafasi kwa sababu unapenda kuiomba sana. Sitaki leo uombe, nataka nikupatie kabla kuomba. Unaombaga nafasi sana. Na mimi si mchoyo. Na mada itaenda tu. Hiyo microphone sijui iko wapi? Iko off. Ni basi. Ni wave ya basi. Ningependa nikupatie muda kidogo sana ambao utautumia kama 10 minutes na mimi nitumie 10. Baada ya hapo tuingie kwa maswali. Upate nafasi kidogo ya kujieleza. Kwa pamoja, microphone atatumia ya kwangu hapo. Hiyo ni ya huko. Na mada ambayo itakelea juu ya meza, kwa maana huyo amesilimu amekuwa Muislamu, dini yake imekuwa Uislamu. Tutaangazia ni ipi dini ya manabii na mitume. Je, ni Ukristo au ni Uislamu? Kwa sababu huyu alipokuwa anaingia katika Uislamu ulijaribu kumtiatia maneno asiingie. Asikie swali yangu ya kwanza.
Wewe ndio unauliza swali.
Mimi ndo nauliza, weka mic on. Mimi ndo nauliza swali.
Hoja umejibu.
Naam,
Hoja yangu umejibu.
ni kitambo sana. Mada umetumia 10 na mimi nikatumia 10, zote zimeisha. Sasa ni kipengele cha maswali na sisi Waislamu tunaanza kuuliza. Kwa hivyo sikia swali yangu,
Wacha Waislamu waulize, wewe si wewe.
tutapanga ulize kesho, usiniogope. Haya, swali ya kwanza inatoka hapa mwalimu, Quran sura ya 6 aya 126. Sikia swali hiyo.
Mwalimu wangu
Naam. 126.
626 inasema mwalimu wangu 126 inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu mwalimu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, Uislamu
Naam. Naam. Rudia tena. Rudia tena. Hii dini ya nafikiri kuna mic inataka betri hapo. Sasa sijaelewa ni gani.
yako hapo.
Mwalimu wangu 626 inasema, bala a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Inasemaje? Naam. Twende.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu
Rudia. Tulia. Mungu asema na hii dini ya Uislamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Uislamu ni dini. Uislamu ni dini. Swali kwa Pastor Ali, wapi Ukristo ni dini kwa Biblia? Mike hiyo hapo. Nafasi ya kwako, mike hiyo hapo.
Usiogope, wacha nikujibu.
Asiogopi, mike nakupatia. Mike hiyo hapo. Mpe mike. Ala.
Sasaka, usiogope, wacha nichape huko kidogo.
Pastor Ali, nakupatia maiki hapo, kaa nayo, ukitaka ende nyumbani tuletee kesho kobi naye kanisani. Hiyo ni yako.
Ya kanisa ni nani?
Hiyo ni yako, nimekupatia. Yangu hii hapa.
Soma inasema, hebu rudia vile amesoma, sikilizeni mzuri. Ameleta hoja, hebu sikilizeni hapo.
inasema mwalimu, kwa wasiojua aya ni 6 Qur'ani 126. Na hii dini ya Uislamu
Haya.
Umesikia katika Quran Allah akisema na hii dini ya Islam. Umuhimu hapa unamwambia dini ya Islam. Umesikia Islam. Kabla Islamu hajaja duniani, nisomee Marko 9:41.
Ali, umesikia swali?
We tulia na kujibu, we tulia.
Umesikia swali? Umesikia swali?
Nimesikia swali iko hapa.
Nimeuliza aje?
Umetoa haya na kujibu na hiyo haya.
Ngoja, nimeuliza aje?
Hai.
Ili nijue kama umesikia.
Umeniuliza wapi Kristo dini, si ndio? Alafu wacha isome alafu usikie.
Basi. Naomba hapa tukanyange chini hapa. Hawa tunawanyima haki yao. Tukanyange chini kabisa.
9:41 Marko.
Waone huko. Usikanyange hapo hivyo ndio mwisho. At least kiwanja kinapanuka. Nimeuliza wapi Ukristo ni dini? Short and clear.
Haya Marko 9:40 na ngapi na moja.
Now,
Inasema mwalimu wangu 9:41, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
Kwa sababu
mpe mic. Aha.
na hii dini ya Islamu umemwambia wewe Uislamu, na mimi na Yesu Kristo ananimwambia kwa kuwa mtu yoyote anakupa kikombe ya maji, glasi ya maji kama hii, Mungu awabariki. Huna chochote mbele ya Mungu, faida yako ni hii maji umenipea Pastor Ali, kwa sababu mimi ni Mkristo. Hii inakuhesabia. Kwa hivyo wacha nimalize.
Umesikia?
Kwa hivyo imani yangu, dini yangu, Yesu Kristo ameniita kwa kuwa nyinyi ni Wakristo.
Hebu ngoja kidogo. Ali, inasema hivi, tunajua Kiswahili vizuri.
Inangoja nini?
Wakristo ni watu, kweli uongo?
Ni kweli Waislamu ni nani?
Aha, na Waislamu ni watu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kuna Wakristo na kuna Waislamu na kuna Uislamu na kuna Ukristo.
Ndio.
Mimi shida yangu si Wakristo au Waislamu. Asante.
Sisi pia tunaita Wakristo tu wafasi wa Yesu.
Dini yenu
Ndio hiyo Kristo.
eh?
Dini yetu ni Kristo.
Wakristo ni watu,
Sawa? Haya.
Wakristo ni watu.
Wacha nisome maandiko. Wacha nisome zaidi ya hayo. Tulia.
Natulia.
Kurani 3:99 inasema dini maana yake ni njia.
Aha.
Anatueleza maana ya dini, njia.
Aha. Ndio.
Sasa sikiliza sasa. Nisomee John 14:6.
14:6.
Yeah. Kwani unatafuta njia nyingine?
Si mimi najua.
Unatafuta njia nyingine ndio unapoteza watu.
Najua ni 14:6 soma.
Wacha wasome.
Haya soma.
14 14:6.
6. Unajua utakimbilia hapo na hapo ndo nakutuanga vizuri.
Inasema Yohana 14:6.
Mimi ndimi njia.
Inasema mwalimu, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Now. Asante. Now. Haya, chukua mic Ali.
Haya, takbir.
Wewe Jaluo, acha, umekuwa juzi juzi Islam. Sijakuona muda mrefu. Hata unasilimisha watu, hata anatoa jina Abru.
Nani nishike hivi sasa, utafanya kushika sasa, sababu kazi yangu nina kazi mbili.
Abru unasema Ibrahimu. Abru ni Ibru. Umempoteza.
Shika.
Kijana anasema jina Abru, wewe ukasema Ibrahimu. Badala aseme Hebrew. Hiyo ni upotevu. Okay. Hiyo dini yangu ni Kristo, ambaye dini ni njia na njia, ukweli, uzima ni Yesu. Hakuna mtu anaenda kwa Mungu bila Yesu. Kwa hivyo fuateni hiyo njia, ukweli na uzima, ambaye ni Yesu, ambaye ni dini yetu, ambaye sisi ni Wakristo.
Now.
Zaidi ya hayo, Islamu tumeanzia hapa.
Now.
Mwenye amekuwa Islamu, nabii mwenyewe anasema ajue atakalofanya, ajue atakalofanya.
Hebu subiri.
Unamfuata kwa nini?
Kabla tumalize huko, kabla tuende huko.
Haya, hata mimi najibu swali hapa.
Wasema dini yako ni nani?
Kristo Yesu imani yangu
Kwa hivyo Yesu ndio dini yako.
ndio.
Kwa pamoja eh?
Kwa kuwa nyinyi ni Wakristo, yeye mwenyewe ametuita vile Allah amekuita, nyinyi ni Waislamu.
Aya, tulia. Kwa hivyo wewe dini yako ni Kristo ama ni Ukristo?
Yote Kristo nafuata Yesu Kristo.
Wakristo wanafuata Kristo.
Islamu anafuata Allah.
Aya, patie mic sasa.
Haya, usiharibu
Aya, mpe nikutengeneze. Mimi siharibu, natengeneza. Anasema msiharibu. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16. Wanyonyi ambia Mandongo usinipige mzito.
Twende.
Mathayo 1:16 mwalimu inasema
Inasemaje? Naam.
1:16 Mathayo inasema mwalimu wangu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Asante. Maliza. Mariamu aliyemzaa Yesu, mpe pasta.
aitwaye Kristo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yohana 8:58. Tulia hapa sasa, nakuonesha.
Tuelewane, tuelewane, tuelewane. Kwa hivyo moja, ambaye kumbe Kristo ni jina ya nani?
Nikasema Mariamu amezaa Kristo. Yangu.
Kristo ni jina ya nani? Rudia andiko tena, rudia andiko tena.
Oh.
Inasema mwalimu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Now, asante. Mpe Yesu aitwaye nani?
Anayo Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yangu. Anataka ni hata ya Mariamu basi.
Haya, mpe maiki. Mpe maiki.
Jamani, hii ndio hoja.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ali anafurahia sana. Kumbe kwa Biblia Kristo ni jina la mtu, sio dini. Na anajua, ndio maana anasema ni jina yangu. Anajua sio dini. Akasema Yesu ndio njia. Kweli Yesu alikuwa ni njia, maanake alikuwa ni mwalimu wa kupeleka watu kwa Mungu, na kila mtume alikuwa ni njia kwa watu wake wamjue Mungu. Anakuja kuwafunza watu wajue Mungu. 14, 10, 12, 14, kitabu cha Marko.
14:12 kitabu cha Marko.
Yesu akisema mimi ndiyo njia, sina maana yeye ni barabara mtapita juu yake. Sikia maana yake ndio hiyo. Twende 6.
14:12 inasema mwalimu wangu, 14:12 kitabu cha Marko, hata siku ya kwanza ya mikate.
Naam. Inasemaje? 12, 14.
12:14 Marko inasema
Naam.
Enda upande ile, enda upande ile.
mwalimu wangu, 12:14, hata walipofika walimwambia,
Twende. Hata alipofika, naomba kiti jamani, kuna mwalimu amesimama hapo wa Kikristo. Naomba kiti pelekwe huko. Haya mpelekee huko. Alafu hapo kwa meza. Ingawa tunaheshimu hapo, navumilia tu banane hapo hapo. Karibu sana.
inasema mwalimu, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Naam. Naam. Mwalimu Yesu. Wewe Yesu huu mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, Kwa maana hutazami sura ya watu, kwa maana hutazami sura ya watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Asante. Kwa maana maliza. Aha. Katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia ya Mungu, na hiyo njia Pastor Ali ametafsiri njia maana yake ni dini. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza dini ya Mungu. Swali, hii dini ya Mungu ambaye Yesu alikuwa akifunza inaitwaje?
Nashukuru umetoa aya mzuri, Marko 14:12. Anafunza njia ya Mungu, njia ya Mungu
Na njia ni nini? Njia ni nini umesema? Umetuambia sahihi njia ni nini?
ndio njia, ndio dini.
Ni nini?
Sasa
Ngoja, umetuambia njia ni nini?
mwalimu hii haingii kukuruka
Nauliza hivi, njia ni nini?
hii ya leo haingii, wacha tutachapa kesho,
Na ngoja, njia ni nini?
wacha hiyo tutachapa chini kesho, kudanganya watu.
Waislamu takbiri.
Wacha nimalize tu hayo.
Ngoja, umetoa Quran sura ya 3 aya yake ya 99 ukawafunza Waislamu njia ni
Maana ya dini ni njia
asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia ya Mungu, ina maana dini ya nani?
ya Yesu, ya Yesu.
Dini ya nani? Anaifundisha njia ya Mungu, na njia ni dini. Ina maana Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Sasa ndio nakuelekeza
Tu nielekeze.
sasa.
Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Hebu songa hivi, songa hivi nikunyoroshe, hata we unisikize.
Nakusikiza.
Haya, dini maana yake ni nini?
Mpe huyo Qur'an.
Njia. Sawa. Usipoteze time, usipoteze time, hata sadaka tutarokota
Haya, sawa. Si hapa kanisani huko.
hapa. Urokoti kwani unakula nini?
Si hapa kanisani. Sina kula pesa.
Oh, ningetoa sadaka lakini sawa kama urokoti ya lini?
Hey. Yako hatutaki. Yako sio nzuri. Yako
Yangu ndio best kuliko yote haki sadaka.
Ile umetoka kanisani.
Okay, sawa, wacha hiyo. Kwa hivyo
Naam.
maana ya dini ni njia.
Aha.
Yesu alifundisha njia ya Mungu.
Ambaye ni dini ya nani?
Ngoja nimalize, mimi ndio najenga hoja na kumaliza.
Unakatakata.
Sasa hiyo njia, wacha zaidi ya hiyo utapitia zaidi hiyo, anafundisha njia ya Mungu. Alafu Yohana 14:6, hiyo njia ya Mungu pekee ni Yesu. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu aendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sijui Nabii Muhammad alitokeza wapi, amewacha hii njia.
Ubarikiwe. Kwa hivyo
Hata nyinyi
ukimwona mtu amesimama anasema yeye ni Mkristo, huyo ako na kichwa mbaya, si ni kweli?
Kwa nini?
Kwa maana Ukristo sio dini, Yesu ndio dini.
Si Kristo anasema wafuasi wake akaita mnaitwa Wakristo. Wenye anakupea maji ya glasi, thawabu yake ni mingi.
Ngoja kidogo, hebu nikuulize, Yesu alikuwa dini?
Hebu hata nimekuachia.
Yesu alikuwa na dini.
Takbir, piga takbir.
Ngoja, Yesu alikuwa na dini?
Yesu ni uzima. Ndio anasema mimi ndimi uzima.
Sijauliza Yesu ni nini, nauliza Yesu alikuwa na dini.
Si Kristo Yesu.
Dini yake ni gani?
Kristo.
Yesu Kristo, na yeye mwenyewe ndio Kristo.
Hebu soma Petro ya kwanza, wacha usikie.
Haya, twende.
Hata manabii ulikuwa unaniuliza manabii. Qurani maka 610 amekuja baada ya Injili anadai manabii ni Waislamu. Hata ingine Qurani anasema wewe ndio umesema Adamu ni Islamu, manabii wote ni Islamu, dini ya Adamu.
Aha. Aha. Naam.
Adamu ameleta mauti duniani. Kwa hivyo wacha nimalize, nisomee hiyo aya, utajenga swali yako.
Haya. Haya. Haya.
Nisomee Petro ya kwanza 1:9.
Yaani Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Sasa naye Yesu akiwa ni Mkristo alikuwa ni mfuasi wa nani? Na yeye mwenyewe ndio Kristo. Wakristo umechanganyikiwa. Haingii kwa akili.
Aya 1:9 Petro kwanza.
Now.
Katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Aha. Now.
Mwalimu anasemaje? Iendelee.
Iendeleo.
Inasema mwalimu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
Now.
Maliza.
Nimalizie mwalimu.
Asante sana
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Wewe umesoma mbaya. Soma mzuri. Wacha ujanja. Wasikie Waislamu. Soma vizuri wewe.
Inasema mwalimu, wakatafuta na wakati upi, ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Now. Now. Now.
Ulionya na nani?
aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
Now. Haya. Imeisha. Uko sawa?
Walionya manabii wote, walionya na roho ya Kristo alikuwa ndani yao.
Now.
Hii ni kitabu iliyotangulia.
Ndio.
Qurani ikakuja akakumwambia manabii wote ni Waislamu. Sasa ukweli ni gani?
Mpe nikuonyeshe.
Ukweli ni ile ya nyuma ama ya mbele?
Haya, mpe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe.
Manabii yote ni Wakristo. Haya, katika hii, ngoja kidogo, katika hii maandiko takatifu hata mstari moja hakuna kitu naitwa Allah, hakuna kitu naitwa Nabii Muhammad, hakuna hata Islamu. Jamani, inalazimisha waliongoza na roho ya Kristo walikuwa ndani ya manabii. Hawa sio mimi niko na roho ya Kristo ndio Mkristo.
Haya, tosha. Haya, mpatie mic.
Na hawa Waislamu wamefanya Waislamu wana roho gani?
Haya, mpatie mic.
Acha rongo hii ya Qur'an.
Haya, hiyo andiko lake tu amesoma. Kitabu gani amesoma?
Sawa. Amesema Petro
Amesoma Petro.
wa kwanza 1:9.
Kwa hivyo Petro anaripoti habari hii kuhusu kwamba roho wa Yesu Kristo alikuwa ndani ya roho ya manabii. Kweli eh? Alikuwa ndani ya roho zao.
Ndani ya manabii.
Haya, kitabu hapa hapo Matendo ya Mitume.
Soma. Soma.
Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume 4:13. 4:13 hata 12.
Twende hata 12. Twende.
Inasema mwalimu 4:12.
Now.
Inasema hivi, wala hakuna wokovu katika wengine.
Ngapi? 4?
12 13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Anza 13. Naam. Unasikia habari hiyo? Ali, umetoa kitabu cha Petro. Ndio ametuambia habari hii. Biblia inasema walipoona ujasiri wa Petro ambaye ametufunza na Yohana,
na kuwajua ya kuwa
na kujua Petro ya kwamba kumbe Petro kwa mujibu wa Biblia alikuwa hana nini?
ni watu wasio na elimu, hana elimu wala maarifa.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia? Kaa chini hapo wewe. Sio mimi, Biblia. Maliza haya.
Inasema mwalimu,
Petro hana elimu,
wasio na maarifa
Petro alikuwa hana maarifa.
wakastaajabu,
Wakashangaa hao watu namna gani?
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Kumbe Petro alikuwa na Yesu na hakuwa na elimu. Haya. Haya. Haya, kuna mwingine amenyosha mkono hapo.
Andiko wa msikiti. Yesu alipokuja, yeye ni Myahudi na kamusi nasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Naam. Naam. Asante.
Kumaanisha Yesu alikuwa Myahudi, ni Muislamu, sio?
Naam. Kabisa.
Sasa shida hili ilikuwa ndio hii mwalimu, nataka usikie leo.
Asante.
Waislamu walimtoa Yesu kwa msikiti kama mwizi. Walipotoa katika Uislamu katika msikiti kama mwizi, Yesu akatoka nje akaanza kufanya wafasi, akaanza kukutana na kina Mathayo kazini mwao.
Ndio.
Mathayo nifate, Zakayo nifate, Marko nifate, Petro nifate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndio ikaitwa kanisa.
Ndio.
Kwa ufupi, mahali kanisa ilitoka, kanisa ilitoka kwa msikiti.
Ala.
Hiyo ni ukweli.
Hii
Ilitoka kwa msikiti. Sasa ngoja nimalize mwalimu, ngoja mwalimu, ngoja nimalize.
ni elimu mpya. Nasikia, nakusikia.
Ngoja nimalize. Mimi Waislamu vile wanasema Yesu alikuwa Muislamu, mimi ninaungana na 100%.
Mia kwa mia.
Lakini sasa mlifukuza yeye. Ndio maana andiko Yohana inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa.
Yesu. Ndio. Ndio. Hebu subiri kidogo.
Sasa ngoja nimalize, nitakupea muda wako.
Haya. Haya.
Walipomkataa, hiyo ni Yohana 1:11.
Naam.
Walipomkataa ndio akaanza kufanya wafasi katika Tu.
Ndio. Ndio.
Ule Muislamu anakubaliana mafundisho yake, anaenda na yeye.
Anaenda. Ndio.
Alafu tena kuna watu wanaitwa Mafarisayo.
Ndio. Ndio.
Hao ni watu wamesomea sheria ya Musa.
Ndio.
Nabii yeyote akiingia Israeli, hao ndio wanaweka assessment.
Naam. Ndio.
Wakipata ya kwamba huyu nabii anahubiri ile kitu ambayo iko tofauti na Torati ya Musa, wanamtoa.
Ndio. Naam. Ndio.
Ndio maana Yesu alipokuja, mafundisho yake ilikuwa inagongana na Torati.
Naam. Ndio.
Kitabu gani unataka evidence ya kwamba mafundisho ya Yesu ilikuwa inagongana na Torati?
Kabla unipatie evidence, ngoja.
Ngoja nimalize mwalimu.
Umeniuliza swali.
Ngoja nimalize.
Tumeniuliza swali.
Hiyo ni introduction tu. Mimi nataka sasa kuuliza swali.
Kabla uulize.
Ngoja, mambo ya dini, tuko kwa mambo ya dini.
Ngoja kidogo, kuna mahali kidogo.
Unataka kujua mambo ya dini? Ngoja kwanza kidogo tu.
Bosi mwalimu.
Sijamaliza.
Sasa mwanafunzi kama hajaelewa anainua mkono, unaendelea kumfundisha.
Tulielewana muda elezane dakika 10, mwingine 10. Sasa wacha nielezane ujue mahali kanisa ilitoka na Yesu kama bado ni Muislamu ama saa hii na Uislamu ni kama maji na mafuta.
Ngoja kidogo. Ehe. Ehe.
Ndio maana vile nyinyi mlifukuza Yesu kwa kanisa kama mwizi, sisi Wakristo ambaye tulikubali na wanafunzi 12 tukamfanya yeye kuwa kichwa cha kanisa.
Hey. Ehe. Ndio.
Kwa ngoja nimalize.
Hebu kidogo. Kuna mahali sijaelewa.
Sijamaliza.
Hebu kidogo. Hapa kuna mahali kidogo mpaka wafundishe wanafunzi waelewe ndio waendelee kuendelea kusoma.
Sawa, uliza.
Usiende haraka.
Sawa.
Wacha tupite mtihani.
Uliza.
Hapa Waislamu waliomfukuza Yesu msikitini imeandikwa wapi?
Ndio. Asante sana ndugu yangu. Hiyo ni Luka 4:28, soma.
Twende. Hapo tu.
Haya mwalimu wangu.
Waislamu hapa.
Luka 4:28.
Waislamu hapa. Waislamu hapa tafadhali. Naona kama huyo. Naomba kidogo tusonge. Tukanyange chini. Tafadhali. Tukanyange chini, tutoke kwa lami kabisa. Kama uko juu ya lami, enda chini, tuachie hao nafasi. Tunawazuia. Another step. Step nyingine nyuma kidogo. Sasa kianzi.
Soma tusikie.
Inasema 4:28 Luka, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakamtoa nje ya mji,
Now, asante. Ehe. Wakaondoka wakamtoa ndani ya sinagogi. Soma vizuri.
wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Ehe. Nje ya sinagogi. Imeandikwa nini?
Maandiko inakataana na hiyo nje ya mji.
Imeandikwa nini? Unaona? Kwa hivyo ngapi? Anza mahali popote anataka.
Ati Luka 18
Nataka wapi Yesu katolewa ndani ya msikiti? Hiyo haya ndio naitaka. Hiyo ndio nimeipitia.
inasema mwalimu 28, pelekwa mbele, rudi nyuma, gari itapata ajali.
Haya.
Inasema mwalimu, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji,
Now. Asante. Kwa hivyo wakamtoa nje ya mji.
Sawa, asante. Sasa swali umeuliza.
Sio
Sasa ndio nauliza maana ya sinagogi ni nini?
sinagogi ni msikiti.
Na wale ambao walikuwa ndani ya msikiti wakitoa Yesu na kina nani?
Wakamtoa wapi?
Wakatoa wapi?
Wakamtoa wapi?
Wakamtoa wapi?
Sinagogi hawajamtoa.
Haujasikia maandiko?
Rudia tena.
Rudia.
Kiswahili ndio uelewi.
wakamtoa nje ya mji. Jamani,
Wake. Rudia ndivyo vile ilivyosomwa.
mimi nitaongea Kizungu na venye nanishindanga sasa.
Twende.
Inasema mwalimu, inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka
Now. Asante. Tulia. Si wakamtoa, wakaondoka. Ina maana kila mtu yuko free, wakaondoka. Kisha
wakamtoa nje ya mji.
nje ya mji. Kwa hivyo ndani ya sinagogi hakuna mtu aliyotolewa. Usiongeze wala usipunguze.
18.
Ngoja, nini maana ya mji?
Soma 18.
Kiswahili nini maana ya mji?
Msikiti ilikuwa ndani ya hiyo mji. Maana yake ndio hiyo.
Kwa mfano tukisema mtu moja, mtu ama Pastor Ali ametolewa nje ya Eastleigh, sio nje ya muhadhara, nje ya Eastleigh, outside the city.
Hiyo msikiti ilikuwa Jerusalem bana, huyu jamaa Msikiti ilikuwa ndani ya Jerusalem. Hebu soma 18.
Ngoja kidogo, maandiko moja, maandiko ya Biblia inasema usiongeze wala
Anza 18. Ngoja mwalimu isome kwanza.
Usipunguze.
Wewe unaongeza.
usipunguze. Wewe umesema ametolewa ndani ya msikiti.
Biblia inasema ametolewa nje ya mji, vitu mbili tofauti.
Hebu rudia, rudia, rudia andiko.
Wacha kuongeza, wacha chuki my brother, wacha chuki, usiwe na chuki. Ongea, angalia, ongea fakti, lakini usiongee ukiongeza ongeza ionekane Waislamu ni hivi, Waislamu ni hivi.
Rudia hiyo andiko 18.
Tulia pole pole. Naona kuna mkono wa pili umenyoshwa. Haya, Boniface, habari yako? Nzuri sana mwalimu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.